Brain Mpogole.
Yes, mambo vipi?
Mambo vipi?
Mimi niko shwari.
Bwana, tumetazama mchezo wa leo. Young Africans anapata ushindi mbele ya Ken Gold 1-0. Ken Gold ambaye tuliamini yuko nyumbani leo anaweza kujinusuru, lakini amefungwa tena. Shida ya Ken Gold kwa haraka haraka, nadhani leo walifeli wapi?
Yeah, Ken Gold nafikiri kwamba level ya mpinzani ambaye amekutana naye ni mkubwa zaidi, kuanzia kwenye quality ya wachezaji lakini pia current performance. Maana ukimtizama Ken Gold alikuwa anacheza mechi leo, alikuwa ameshatoka kupoteza mechi nne mfululizo. Na wastani wa magoli ya kuruhusu alikuwa ni kubwa, maana yake alikuwa amesharuhusu goli 8 na yeye alikuwa ameshafunga goli 2. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa na mashuti almost 12 kwenye mechi hizo zilizopita ambayo ni on target. Lakini katika on target tunazungumzia magoli mawili pekee ambayo wameweza kuyafunga. Lakini ukiangalia ni kwamba improvement ya timu ndio ambayo tunaitizama zaidi. Leo wamecheza vizuri, maanake waliamua ku sit back kucheza dhidi ya wananchi Young Africans ambao kwa bora, maanake ukifunguka kwa wananchi wanaweza kukuadhibu zaidi. Ukiangalia hata situation ya goli ambalo limepatikana kwa Yanga ilikuwa ni mpira wa kufa, maanake kwenye open play walikuwa bora sana, wali jitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa compact na walikuwa solid sana hata kwenye eneo la midfield. Yanga waliopt zaidi kuweza kupita pembeni na ndiko ambako walikuwa wanajaribu kuweza kuzalisha zaidi mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia kwa idadi kubwa zaidi ya maandalizi ya kikosi cha Ken Gold ilikuwa ni namna ambavyo wanaweza kaziba mianya yote ya Ken Gold ya of course Young Africans kuweza kupita. Na washajua ubora wa Yanga. Second half Yanga huwa anakuwa bora sana. Tumeshuhudia mechi iliyopita dhidi ya CB, first half amepata goli moja, second half amekuja kupata magoli almost matano. Na sio mechi hiyo tu, hata baadhi ya mechi nyingine ambazo waliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo Yanga wapo threat sana kwenye kucreate nafasi, lakini pia hata kwenye finishing. Kwa hiyo kwa Ken Gold nawapongeza, maana ukienda hata kwa goalkeeper pia Custom Wagema performance ambayo kaionyesha, mtazamo wangu pia alideserve kuwa man of the match. Kazuia Yanga magoli karibu manne, first half mawili, second half mawili, ikiwemo Pacome Zouzoua aliperform kwa kiwango kizuri. Na heshimu pia ambao anachagua labda mchezaji bora wa mechi ambaye alikuwa ni Shadrack Boka. Kwa hiyo Ken Gold walikuwa bora kwenye kujilinda, maana walikuwa wanamwacha mtu mmoja tu mbele ambaye ni Joshua Ibrahim, na Joshua alikuwa anajaribu kuweza kufanya pressing pale ambapo anawezekana. Djigui Diarra kuna wakati unakuta kama iko likizo. Kwa hiyo style of play of course ya Yanga na namna ambavyo Ken Gold walikuwa wameopt ndicho ambacho labda kimewasave kutokuruhusu labda idadi kubwa zaidi ya magoli, lakini performance japokuwa bado sio rafiki, mechi ya tano mfululizo wanapoteza.
Young Africans ambaye aliimbwa sana msimu uliopita kwa ushindi wa magoli mengi, msimu huu ligi tangu ianze ni watu kama hawafurahi Young Africans. Mechi ya kwanza na Kagera Sugar goli 2, mechi ya leo 1-0. Young Africans tuseme kwamba ile ambayo tulisema utawala au anguko lake linakuja ndo hili ambalo tunaanza kulishuhudia msimu huu.
Mapema sana kuijaji Yanga kwa mechi ya pili. Wamecheza na Kagera Sugar ameshinda, leo ni mechi ya pili kwenye ligi. Lazima pia tuangalie wastani wa mechi ambazo wamecheza. Ukipiga hesabu utakuta kila baada ya siku kama 3-4 wamecheza mechi, walikuwa kwenye mechi za kimataifa. Bado tulikuwa na kalenda ya CAF na FIFA hapa katikati, wachezaji walikuwa wameenda national team. Kwa hiyo wanahitaji muda kiasi fulani. Kitazama kutoka kwenye mechi kubwa sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Achilia mbali issue nzima ya goli la mama na mazingira ambayo labda alikuwa anachagiza kuhakikisha kwamba labda pambane zaidi uwanjani. Wametoka kuvuja jasho kubwa sana. Na kwenye mechi ambazo walikuwa wameshacheza almost kama 4 kwenye ligi ya mabingwa washafunga goli 17. Kwa hiyo tumia nguvu kubwa. Kikubwa nacho takiwa kuzingatia ni alama tatu. Mimi nina imani kwa wakati huu, kwa siku zinazofuata bado quality ya Yanga ipo juu sana. Ni ngumu kuweza kumtabiria kwamba anaweza likaonekana anguko. Mashabiki ni kawaida, anakuwa ni rafiki yako mnapokuwa mnashinda, lakini mnapokuwa mnashinda kwa idadi ndogo ya magoli tofauti na vile ambavyo umezoea, lazima aje na maoni ya tofauti. Kwa hiyo mtazamo wangu Yanga bado na unaweza ukawapa nafasi ya kwamba anaweza kama ni mabingwa watetezi na akatetea taji hilo. Kutokana pia na aina ya washindani ambao of course wanashindana nao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi Yanga kwamba wana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo kwa sasa mapema sana kumjaji Yanga kwamba kunaweza kaa kuna anguko ambalo linalofuata.
Ya mwisho Ibrahim Mpogole, dakika za mwisho Gamondi tumeona ana opt kutumia wachezaji wote ambao wana asili ya kujilinda. Andabwile alikuwa ndani, Mudathir Yahya, wachezaji wengi sana. Gamondi huyu ambaye tumemzoea mara nyingi akiwa ana attack, leo aliona nini zile dakika za jioni?
Yeah, mwishoni Yanga kidogo alikuwa na shida pia kwenye kucreate nafasi. Walipoteza sana pasi. Ukizingatia pia makocha walio wengi ikishaanza kufika dakika 75 mpaka 80 huwa hawaoni umuhimu. Kama unaongoza una faida ya goli moja, kwa nini usilinde kile kilichopo na ukapoteza chote? Kwa hiyo hata sababu ambazo akina Mudathir kuingia, akina Azizi Andabwile kuingia, niliona kuna kitu ambacho anajaribu kuweza kukitafuta, bora kulinda hata ile goli moja ambalo ulionalo upate alama tatu. Wachezaji uchovu, fatigue tunazungumzia kwa wakati mwingine, wakipata mapumziko mnaweza mkagaini nguvu kubwa zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo nilimuelewa mwalimu kwa nini aliamua kuanza kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wana mentality ya kushambulia na kuanza kujilinda zaidi kwa wakati ule. Japokuwa waliruhusu mashambulizi, manake alikuwa huru pia Ken Gold. Kwenye dakika 15 za mwisho Ken Gold alikuwa bora.
Na kama wangetengeneza pressing ile, that means kwamba tungeona hata na wenyewe wamepata goli. Nafikiri kuna shambulizi moja ambalo lilifanyika kwa wakati ule, kila mmoja alishika kichwa akiona kama mpira labda ulivuka, lakini ukiangalia ni kwenye kikanuni uweze kusema goli mpira ambao haujavuka 100%. Kwa hiyo ukitizama pressing ambao walifanya Ken Gold dakika za mwisho ni kutokana na Yanga wenyewe pia waliamua kuweza kurudi nyuma. Lakini Yanga akifanyia pressing, na huwezi kuzungumzia Yanga bila kuzungumzia swala la pressing. Wamekuwa the best sana uwanjani. Kwa hiyo Gamondi sababu ambazo alizifanya na kwenda kujilinda ilikuwa ni kulinda kile ambacho wameshakipata toka kipindi cha kwanza kwenye dakika 15 za kwanza.